Imagine figo zako ni mbili, umetunza figo zako miaka yote, ng'ombe ya mtu hapa imeenda inakula matakataka, anakula vichwa vya ng'ombe, anakula samaki, anakunywa pombe, anakunywa mwarobaini, anakula takataka, alafu oh. Ai, ndukue ngoma.
Na what if daktari asuggest umtolee figo yako ndio asurvive?
Nini? Mimi siwezi toa figo yangu. Siwezi hata na mimi usinipe yako. Ule minister alinipigia simu juzi. Kaniuliza sasa nilikufanya nini?
Na wewe ukamwambia aje?
Hata huko umeenda nitakufuata. Hata hiyo ministry umepewa, I'll come for you.
Yaani huyo ni mimi nimesota hivyo hata 10 sina. We, Pastor Maina ni kama shetani alihamia kwangu.
Mambo ya shetani usiniletee mimi. Usiniletee ukubwa wa shetani. Hiyo tafuta lika yako.
Wala ndio.
Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wale wanapigana na sisi.
Oh yes.
Give yourself time, don't panic. Ukitoka kwangu waende wakwambie hii tumekuona kwa shetani mama yako. Nimetoka kwa commander, nimetoka kwa chief.
Yesu.
What did you say?
Nilienda kukula chef, nimetoka kwa chief. Mtu anakuambia mimi ni shetani, yeye yuko Mukuru kwa Njenga, Kawangware huko. Hapa ni Uhuru Highway tu, step moja unaingia airport. Hello, wewe mtu wa Kawangware, mind your own business. Na wengine wanasema wanaongea mambo ya wale watu wakubwa. Mimi silipi renti hapa. Hata kwangu silipi renti. Wewe unalipa nyumba yako ni rent. Wewe ni renter, rento, wewe ni rent, tenant. Kanisa yako ni tenant. Wewe mwenyewe ni tenant. Maji unaletewa na mkokoteni.
Oh my God.
Wewe mkigu muno ng'ombe no. Na unaongea mambo ya Ng'ang'a. Mimi sinunuagi maji. Hata stima hii Kenya Power natumia kidogo sana. Niko na masola.
You are deceiving.
Ndio wakati imekatika wakipotea mimi sina shida. Naweza nikaona TV tu na iko. Siku utaona huyu Mungu, usikubali kuwa mtu wa kawaida. Halo? Ukule vizuri na ulale vizuri.
Hao mahaters tumesema tuwaambie aje?
Hata wengine hawatafika hiyo 2027 because you are too arrogant.
This grammar na wow.
You mko na miti shamba, mko na waganga na wachawi, mmetoa miti Tanzania. Kwa wachawi mkaleta. Tutakutana kwa anga, watakulana wenyewe. Watakulana wenyewe. Maandiko yanasema if they try, fire comes. Jizoee, zoea kuongea.
Hey!
Unaona mtu akiongea sana, mwambie we wachana na mimi, utajiharibia maisha. Ule minister alinipigia simu juzi. Kaniuliza sasa nilikufanya nini?
Na wewe ukamwambia aje?
Hata huko umeenda nitakufuata. Hata hiyo ministry umepewa, I'll come for you. Ndio wale wengine wajifundishe kwamba kuna Mungu juu mbinguni.
God, thank you.
Maana wale mko kwa serikali mko na bunduki na mko na tu escort, hamwezi kuona kama kuna Mungu. Huyo dereva yako nitamwamrisha aigize gari kwa lori. Ama bodyguard yako nimwambie shoot him.
Oh my God.
Sasa mbona wanataka kukunyanyasa hivi Pastor Maina?
Na nimehubiri na serikali hata Uhuru. Uhuru niliitwa na Mama Ngina kwao nikiwa Mombasa. Uhuru nikaenda kumwombea Gatundu. Siku ile walitaka kukata ati hapa mbele, Uhuru alipiga simu moja tu wakaondoka. Halo? Salimia mtu mwambie ni heshimu tu. Mwambie hata ukitajirika ni heshimu tu. Hawa wako walikuwa wanakuja kwa nyumba yangu. Kwa nyumba yangu. Wanapiga magoti. Wanalilia kwa nyumba yangu. Leo hii mmekuwa wakubwa, mimi si mkubwa. How? Mungu hawezi kushuka. Vile nilikuwa mkubwa even now, mtapiga magoti tu. Mtapiga magoti. Hello. Don't panic because of nonsense. Don't panic. Kama ni kwenda we enda. Pelekwa hiyo mbinguni.
Wa.
And finally, walevi na wapenda anasa, mumefikiwa na Pastor Maina.
Wewe ndo ukitangatanga, ukitangatanga, kunywa pombe, kunywa pombe, ukunywe tu, ukunywe tu, maini inaenda kuisha. Alafu ukiwa Kenyatta, ukiwa wapi kule, uje uniombe maini, kufa ng'ombe wewe. Asalimia mtu mwambie kaa na maini yako. Mwambie usipeane maini yako. Mimi huwezi kunywa pombe utagatage huko. Na mimi usinipe maini, sitaki maini ya mtu.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Utagatage alafu nitoe maini yangu nikupatie. Imagine figo zako ni mbili, umetunza figo zako miaka yote, ng'ombe ya mtu hapa imeenda inakula matakataka, anakula vichwa vya ng'ombe, anakula samaki, anakunywa pombe, anakunywa mwarobaini, anakula takataka, alafu oh. Ai, ndukue ngoma.
Allah. Allah.
Na what if daktari asuggest umtolee figo yako ndio asurvive?
Nini? Mimi siwezi toa figo yangu. Siwezi hata na mimi usinipe yako. Hapana. Ati wewe unatembea mtu anafikiria ati utampa figo. Ndio nenge ya kwenye. Mimi nitaenda na figo zangu na nitaamuka nikizikwa nione kama kuna moja mmetoa. Kabla mtume mchanga mniulize, mzee umeona figo zako ziko?
Guys, kuna debate iko hapa kama Pastor Maina ni Mkamba ama ni Mgikuyu, and here is the answer from himself, Pastor Maina.
Ndiasya mwĩ aseo mwobo eko mũrĩega ya maũndũ mangĩ Ngai arenda ũhĩtũkĩre nĩgetha ũtuĩke mwalimu, lakini sipendi hiyo, napenda Kikamba. Maũndũ angĩ Ngai enda wĩcirebu nĩ kana ũtuĩke mwalimu. Wona ndio kasia endai ndiai mũgakuie kwasa. Vetha na kau Ekũyũ na Akamba, Ekũyũ macianĩwo na mwakamba makacia ni nzia ite kwao. Nina ciana mbingi Ukamba. Yu twithaa twi mosmos. Ekũyũ makacia na ikiwe Gĩkũyũ na mwakamba makacia na cia iyo Kamba. Hiyo Kikuyu hamjui.
If I decide to release this vertical one on you.
And up to that point guys, thank you for watching that video. Make sure umesubscribe, umelike, umeshare, umecomment, umefinya notification bell. Video ingine ikitoka ukuwe wa kwanza. Guys, na msisahau msiskip ads tafadhali, na waomba. Ads ndizo zinatulipa manzi. Unaona kazi tunafanya, tunafanya research ya siku mbili zote ndio niwapostie video. Usiskip ads tafadhali, tafadhali, tafadhali. Na Mungu atakubariki. Anyway, tupatane in the next video episode. Bye bye.